Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime make headline huko mitandaoni. Bwana Abi Kubanga amekuja na hii habari mpya kabisa. Hii ni breaking news, ni kwamba mara tu baada ya sakata lilivyo happen huko mitandaoni, na utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Rita, ambapo huyu bidada bwana inasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, na mahusiano hayo ya huyu dada Rita na Diamond yamekuja kuvuja baada ya Mange Kimambi kuvujisha hizo videos ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond akiwa yuko na huyu Rita karibu kabisa, walikuwa pamoja South Africa wakiwa na kiss, lakini pia kuna videos zikiwa zinaonyesha wakiwa wako chumbani, na Diamond mwenyewe amekiri kwanza kabisa kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na huyu bidada, lakini at the end of the day walikujaga wakaachana na waliachana kitambo, lakini huyu dada amekuja kuprove messages, ameposti mtandaoni kuhusiana na conversation ambayo alikuwa wanaitana baby mnamo mwaka 2024, yani mwaka jana tu. Kwa kitendo cha Diamond kusema kwamba aliachana tokea mwaka 2023 si cha kweli, huyu dada ameprove wrong. Lakini pia huyu dada amekuja ametoa siri za ndani kabisa akidai kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa anamkwepa kwepa matumizi. Kwanza kabisa alikuwa anakwepa kumpa pesa kama mpenzi wake, alikuwa hamuhudumii. Huyu Diamond alimpangia chumba, lakini akawa anakwepa kulipa kodi. Lakini pia vile vile alimwahidi huyu dada kwamba asifanye kazi yoyote, asitafute kazi, asitafute ajira yoyote ile, yeye atamfungulia biashara, lakini hakuna biashara yoyote ambayo amemfungulia. Na pia vile vile kulikuwa kuna hii story ambayo huyu dada aliiweka wazi kwamba Diamond alimwahidi kwamba atamnunulia gari, lakini pia the same hakumnunulia hiyo gari mpaka wanakuja kuachana. Kwa hiyo huyu dada akaamua kumtupa Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na pia huyu dada akaja akakanusha kwamba video za Diamond Platnumz ambazo zimevuja huko mtandaoni yeye hahusiki nazo kivyo vyote vile, yeye hajavujisha, anazo kibao lakini hajavujisha. Kwa nini avujishe nusu? Angevujisha zote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba Abi Kubanga ameingilia kati hili swala na ameingilia kati kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Huyu bidada bwana sio celebrity, lakini ameanza kupata umaarufu hivi karibuni, na sababu ya huyu dada kupata umaarufu ni hii issue au hii scandal ambayo inaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? So hii scandal bwana imempatia umaarufu kidogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata followers wameongezeka katika page yake. Kila mtu atakuwa anafahamu kwamba huyu dada kabla ya hii scandal followers alikuwa nao, lakini hakuwa nao wengi kiasi hiki. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda ni kwamba hii scandal ni kama vile inamfanya huyu dada anakuwa popular na watu wanaanza kumfollow. Umeona bwana eh? Watu kibao wanaanza kumfollow, kumfuatilia, kumuona ni nani, anajishughulisha na nini, huko awali alikuwa anafanya mishe zipi. Wanamfuatilia vizuri kumuona je, ni mzuri kiasi gani na mambo mengine kama hayo, ambapo ni kwamba mpaka awali alikuwa na follow 55,000, lakini sasa hivi hapo bwana, ukipita katika page yake ya Instagram huyu bidada bwana ana followers takriban 93,000. Kwa hiyo kutoka kwenye 55,000 sasa hivi ana follow 93,000, almost laki. Ndani ya muda mfupi tu huyu bidada tayari ameisha kimbiza followers kiasi hicho. Umeona bwana, anakaribia 100,000 followers. So Abi Kubanga bwana amekuja kuongelea hii issue akiwa anasema kwamba huyu dada bwana sio celebrity, sio star, sio mtu maarufu, imekuwaje Harmonize amemfollow? Yani kwamba huyu dada bwana alishakuwa followed, sorry, yani kwamba Harmonize huyu dada hakuna star yoyote yule ambaye amemfollow. Star pekee ambaye amekuja kumfollow ni Harmonize. Kwa hiyo sasa Abi Kubanga ameanza kuhoji kwamba imekuwaje bosi wake Harmonize amemfollow huyu dada wakati hakuna star yoyote ambaye amemfollow. Kwa hiyo Abi ameposti, huyu ni shabiki namba moja wa Harmonize Konde Boy. Abi Kubanga ameandika kwamba bwana, sasa tajiri unamfollow huyu demu wa nini wakati hajafoliwa hata na star mmoja, au na wewe pia unataka vita? Amekuja kuuliza hivyo Abi Kubanga. Na hapa kuna comments zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Bwakila anasema kwamba bwana mwacheni Konde, maana demu keshasema kwamba yeye ni mrembo atapata wa kumhudumia bila kuomba, huenda Konde anataka kutuwakilisha. Umeona bwana, unaambiwa kwamba kumeanza sasa kuibuka tetesi hizo baada ya Harmonize kumfollow huyu dada ambaye ni ex girlfriend wa Diamond. Ni kwamba tayari Harmonize ameanza kumsalandia, ameanza kumfollow huyu dada. So wadau wanasema kwamba labda Konde anataka kutuwakilisha kwa sababu ameshajua udhaifu au jambo ambalo Diamond lililofanya huyu dada akamtupa ni nini, labda yeye anataka kufanya vitu vyake. Haya, huyu hapa anaitwa Fred Yusuf anasema kwamba bwana anataka msaidie kodi huyu mtoto wa watu, jamani, mwacheni Harmonize afanye hivyo.
Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Konde labda huenda anataka amsaidie huyu binti kodi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, yeye kwenye swala la kuhudumia hajambo, anajitahidi kwa kweli. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine sababu bwana, kama bado hajalipiwa kodi mwambieni anitafute, hata mimi pia nitamsaidia. Kwa mtu mwingine sababu kwamba bwana, vita ni vita mura. Konde anapiga kwenye mshono, subiri ni muone, siku sio nyingi anaruka naye. Kwa sababu bwana, huyu mdada anamfollow Harmonize, labda iwe kaondoa sasa hivi. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba akiwa anasema kwamba sio tu kwamba labda ni Harmonize pekee ndo amemfollow huyu dada, huyu dada alishawahi kumfollow tokea zamani Harmonize, labda awe amemunfollow hivi karibuni baada ya watu kuwa wanamfuatilia. So kuna hizo tetesi zimeibuka kwamba Harmonize anataka kuruka na huyu dada ambaye aliachana na Diamond. So hakuishia hapo Abikubanga, kuna video hapa ambayo na yenyewe pia amekuja kuiposti na ameongelea the same thing kuhusiana na swala hilo hilo la Harmonize kumfollow huyu dada.
Unajua mpaka sasa hivi bana, najiuliza tajiri, kwa nini umemfollow yule dada? Kwa sababu yule dada haimbi wala sio comedian wala hana content zozote ambazo zinaendana na wewe. Sasa najiuliza kwa nini tajiri amemfollow? Au ndo kwa hisani ya watu wa Marekani? Unataka kumlipia kodi nini? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Bikubanga, anasema kwamba labda Harmonize ameamua kumfollow huyu dada kwa sababu anataka kumlipia kodi. Umeona bwana eh? So huyu hapa anaitwa Frankie Cantona anasema kwamba bwana, mwanaume unafuatilia maisha ya mwanaume mwenzio bwana, yani kusema unajisikia wivu vile. Du bwana, hii ni maajabu kwa kweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, bosi wako anapenda kiki, amemfollow makusudi, kuna jambo anataka alifanye ili ya trend hapa mjini, amekuwa kimya kwa muda mrefu. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hakuna tajiri anaweza mlipia kodi mtu wa Marekani. Kwa sababu bwana, we jamaa bwana unazingua. Kwa sababu bwana, kaka achana na wale watu bwana, jeshi ametrend kona zote bwana. Tafuta kiki kwa kutafuta kiki za kijinga. Tulishajua kabisa kwamba kiki za Zuchu na Mondi wameleta Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu nasema bwana, tukimuwahi anapona, mbona bado mzima kabisa. Haya, kwa mtu anasema bwana, bosi wako bwana anachukiwa kwa kiki, tabia hana, achukue mfano kwa wasanii wenzake, mbona wametulia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.